Unafanya nini? Ndani ya chumba changu, juu ya kitanda changu. Hii, hivi kumbe tuna share na hauniambii? Why? Yaani maana yake umenisaliti sasa. Umenisaliti. Mimi kosa langu ni nini? Nini tatizo? Mbona kila kitu nakupa wewe? Nikupe nini sasa? Eh? Nimetoka tu kukupa pesa hapo na kuja kula na huyu mtoto huyu maziwa ya shingo hajamtoka. Kwa hiyo tafsiri yako wewe ni mwanamke malaya. Ni mwanamke ambaye kila mtu ambaye anataka kukutumia anakutumia tu. No. Haujaniumiza. Eh? Haujanikosea. Sisi wanaume wetu tunaamini mwanamke akitusaliti basi tunaweza tukawahukumu vyovyote vile tunavyotaka wao wanaume, lakini sio kwangu. Sio kwangu. Bro, mimi hujanikosea. Najitoa sana kwa kila kitu. Napambana sana kwa ajili ya huyu mwanamke. Napambana sana kwa ajili ya mwanamke. Pitia maumivu mengi. Naumia bro. Inanikata sana. Inanikata sana. Amini ninachokwambia. Thamani yako bado haijashuka kwangu. Sijajua kama hii ndo thamani ambayo ulikuwa unaionyesha kwangu. No. Unaweza. Wewe ni kufuli ambalo linafunguliwa na kila funguo? Eh? Au ni funguo ambayo inafungua kila kufuli? Wewe unavyonidhalilisha. Tazama unavyonidhalilisha. Unaweza ukaenda kwenye nenda kwenye muda wangu wa kupata huduma kwako.
Hivi brother, ni kosa gani lisosameheka?
Unajua heshima ni kitu cha muhimu sana. Unajua hiyo?
Naelewa.
Kama mtu anaweza kuchuma dhambi kwa mwenzake alivyomtenda, basi mimi nitachuma dhambi kwa mwenzangu. Fanya maisha yako. Sawa. Yaani kama nilikuheshimu basi tuendelee kuheshimiana hivyo. Sio, unanielewa?
Ikiwa Mungu anasamehe 7 mara 70. Haya.
Mola nipe uvumilivu, Mola nipe uvumilivu, Mola nipe uvumilivu.
Leo kazi mnayo. Leo mmeingia mtumbwi wa mamba. Leo mmeingia
Haina break hiyo. Hapo hapo.
Bwana.
Kwa fimbo.
Oya ngapi? Oya master, umeona? Umekula ngapi hapo?
Umekula moja.
Wewe angalia game.
Wewe sikia. 17 imeenda hiyo.
Umemtegea.
Cheza babu, cheza cheza.
Unafanya kazi kubwa, malipo madogo.
Kipwinyo. Otambawa.
Kaiona.
Mawe haione. Wa mlambe 17. Cheza cheza cheza. Changamka babu.
Mwanangu. Mpaka dakika hapa sielewi kabisa.
Wewe tena mzee wa misala.
Misala wapi kaka? Yaani kuna vitu navifikiria haviji. Mwanangu wewe amini juzi nimefumaniwa guest. Alafu msikaji kaniacha hivi live. Yaani unajua picha haiji.
Haki ya Mungu, Mungu si Asumani.
Wewe vipi?
Kubwa kuliko.
Oh, vipi mwanetu?
Kwa mimi ninavyojua, kwa mimi kabisa kibinafsi yangu ninavyojua, yani mtu tayari ushafumaniwa kwenye target, ushawekwa kwenye 18. Ah, wewe lazima bwana.
Ngoja ngoja ngoja. Sikia. Blaza, umesema umefumaniwa. Baada ya kufumaniwa ukasamehewa.
Jamaa kaniacha.
Ah, mjomba, angalia kamba hizo.
Sasa naona sasa unapita nyuma tena.
Tulia,
Si ndio mambo yale yale.
Mcheza game hapa.
Piga black tumalize bwana.
Mimi nataka mnitoe mchezoni.
Anatupanga huyo.
Ah,
Anatupanga huyo.
ndugu yangu kweli.
Hii haishi mpaka ishe imeenda hiyo.
Unaona sasa nilikwambia piga black tumalize.
Hapo mmeliwa.
Ngoja dimba, hamna chochote hapo. Haijaenda leo.
Mmeliwa ile kule ile.
Hamna inayoenda bwana wewe.
Umetouch.
Touch nini?
Umegusa.
Hizo sheria za uzunguzi.
Ngoja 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 bwana.
Sheria za uzunguzi.
Ngoja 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 bwana. Mjomba, unajua mimi sijaelewa vizuri.
Max zake zimekatwa huyo.
Ah, siongelei Max, mimi naongelea wewe kufumaniwa. Wewe ngoja ngoja. Wewe umesema umefumaniwa.
Kwani wewe mbona unakazia sana? Unataka kujua nini?
Tatizo wanavyosema kasamehewa, mimi ndo ananichanganya. Wewe haiwezekani ufumaniwe alafu usamehewe.
Ndio maana wanasemaga, sikiliza nikwambie, ndio maana kila msentensi lazima iwe na nukta. Weka nukta, mjinga nini?
Hapo kwenye nukta na kuunga mkono.
Toba ya Rabbi kiberiti, twende babu.
Cheza.
Piga purutebo. Gonga tisa. Toba.
Tayari wauni washakula zote, wamepita na blandi.
Mjomba.
Ni mimi. Mimi nagonga.
Gonga white huku.
Naitafuta sioni.
Sio unatafuta hadi white.
Sijazoea.
Haya ile pale tisa.
Au tukuhamishie uioni.
Atanue. Msogezee pembeni. Mkata max.
Ngoja kwanza kidogo.
Angalia huku. Angalia mchezo.
Si shida vidole hatujui kuweka. So akina hadi ya kopa.
Kate 14 huyu. Kate 14 mwenzetu.
Ukipiga hiyo na 38.
Kasamehewa.
Si ndio master?
Mwenzetu kasamehewa.
Au ni wewe ndio?
Jamaa kachanjia huyu.
Au ni wewe ndugu yangu?
Shoga yangu, hivi unajua yule mtoto katia aibu sana kwenye familia yake?
Shoga yangu usiniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia hapa mtaani kote mambo ya mwali yule yameshaenea?
Hivi shoga yangu, unafikiri hichi kijiji cha Mwandiga kuna siri? Jambo za likafanyika leo hii Mgera A mpaka kesho Mgera B, yote ina taarifa.
Lakini shoga yangu, mwali yule unajua alimgharamikia sana.
Kwa zile ada alizomlipia.
Wewe unasemea tu ada. Wewe hujaona kile kigoma kilichofanyika pale? Yaani hujaona kabisa watu wamecheza ngoma lakini na bado mwali kaenda kuzalilisha familia. Ha.
Shoga yetu, wewe mbona hata uchangii mada?
Mimi na kuangalia kwa nini namfikiria tu mume wangu.
Kwani bado hajapona?
Ndio.
Shoga, au unatonesha kidonda?
Wewe nawe. Amna bwana.
Ila hata kama hajapona ndugu yetu alishinda hata kuchangia mada kwamba tunachokiongea hapa ukielewe. Sisi kwenye Kigoma tulikuwa wote wewe.
Jamani, hebu tuachane na maji tuondoke. Maana sasa.
Haya sawa. Ila sisi nao wambea.
Umbea suna kumwanamke.
Bwana Dopo. Niambie.
Kama kaa vipi ndugu yangu?
Boda boda maarufu hapa mtaani kwetu. Sasa ndugu yangu, bora tumekutana hapa. Unajua kuna muda nilikuwa nakuja pale kijiweni nikakuona ndo unapakia, yaani ndo nafika tu na wewe ndo zadi limekudondokea. Bwa! Unampakia yule dogo yule yuko na kibinti binti hivi cheupe cheupe.
Nani?
Yule kijana hivi anajibita Playboy sijui yupo hivi.
Playboy mzee wa mademu.
Ah, huyo huyo dogo.
Nampata yule mwanangu sana yule, nilimpakia asubuhi ndio alikuja.
Ndugu yangu sikiliza nikwambie. Mimi sina kaba, mimi nazungumza kweli tu japo kweli inauma. Unajua yule mtoto ana tabia mbaya. Zile tabia zake. Juzi juzi tu ametoka kumfumania yule mtoto. Sijui hata walimuacha au walimfanya nini.
Sasa unashangaa kuhusu yule dogo. Yule dogo mimi namjua, nishampakiaga sana. Ana rojoji zake sehemu fulani hivi anaendaga huko.
Alafu sasa hivi ndo amehamia na kwa hawa wanafunzi hawa. Mshauri bwana yule nyinyi atakuja angukia pabaya. Eh? Yule lakini mimi naonaga anakupenda sana wewe pale kukuchukua. Inaonekana unamfahamu fahamu. Kuna mtu majambo unajua.
Wewe usianze kutaka kunyangushia mimi mzigo wa lawama. Yule mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Hey.
Mimi yule ni abiria wangu. Na unajua sisi bodaboda tusichoweza kubeba ni dunia na mimba tu. Lakini vyote sisi tunabeba. Bajaji imenasa sisi tunasukuma. Kwa hiyo amekuja asubuhi, wewe nipeleke sehemu zangu, nikampeleka. Sasa mimi ninakosa gani? Natafuta hela babu.
Yaani we kama tenga la sokoni, maparachichi umebeba, maembe umebeba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sisi bodaboda kitu pekee ambacho hatuwezi kupakia kubeba mimba pamoja na dunia, lakini vingine tunabeba.
Oh, ya Rabbi. Unapakia kila kitu.
Kila kitu.
Paka wake za watu unapakia ndugu yangu. Angalia bwana, kadunia aka.
Oh, mpumbavu. Huyu mbea sijui ataachaje huyu.
Njia ya mkato, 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 mawakala wa shetani mtaani wanauza roho kwa haraka, kisa tuonekane washindi.